Wewe uliye mzao wa mrithi wa Ibrahim duniani, hii siyo ya kukosa. Ni ibada maalum ya dhabihu ya kuinuliwa kwa uzao wa Ibrahim duniani, ambapo Bwana amekusudia kufanya agano na watoto wake, agano la utajiri na maongezeko.
Moja ya kitu kinachokusumbua na kukupa maswali, Mungu, mbona nakutumikia kwa fedha zangu? Mbona hali ya maisha yangu iko hivi?
Kabisa, kabisa nabii. Kabisa nabii, kabisa. Hata juzi nilikuwa na kikao na mke wangu na watoto wangu wawili. Nikaambiaje? Kila siku namtolea Mungu. Kwa nini hivi nakuwa
Can I prophesy?
Dada yangu unaitwa nani?
Jacinta.
Umetokea wapi?
Nairobi, Kenya.
Ulipata upenyo wa maisha dada yangu, maisha yakaenda vizuri, lakini ulienda kijijini kwenu ukaenda kukaa na kuwasaidia wengi. Kuna wachawi walikuona wakajua una kiherehere.
Akaniitisha viatu na shilingi 1.
Can I prophesy?
Prophesy.
Mimi sikuwepo, lakini ninayemtumikia alikuwepo.
Ulinitokea nikiomba nikaambiwa nije kwako.
Ukiwa wapi?
Nairobi.
Ukiwa Nairobi?
Kwa rooftop.
Nikakutokea.
Glory, makofi kwa Yesu.
Hakikisha ukigeuza miguu yako hapa unaacha roho ya uchungu na hasira hapa. Una hasira mbaya sana na imekuharibia. Angalia. Angalia. Tumbo. Okay, mtoto anaitwa Daniel.
Utukufu kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, sukari na vidonda vya tumbo kauka. Alichokupa Mungu,
What God has given you
ni kitu kikubwa sana,
is something that is so great.
Na imebeba maisha ya watu wengi.
And it has carried the life of many.
Ninaona safari ndefu ya majanga isiyo na matunda.
Kila ukitengeneza kitu ukitaka kutokea wanakucall down. Ukinyanyuka tena wanainua watu wanakucall down.
Lift you to bring you down.
Yesu ananiambia kitu kimoja.
Jesus is telling me one Today is the
Leo ndio mwisho
ya wao kukutrack number one.
I
Na leo ndio mwisho ya wao kuwa na taarifa ya nyota yako.
Having information of
Nimeokoka miaka mingi, nimesali kweli. Kwa hiyo nikawa sitoboi, siendi mbele. Ile shauku yangu ya kutaka kujua kwa nini sasa nimeokoka, mbona mambo yabadiliki, hiyo kiumbe kipya manake nini? Nikakutana na mtumishi.
Madhabahu hii ndio ilinipa mke sahihi kwa utimilifu wa maombi ya madhabahu hii na mafundisho mazuri ambayo nilikuwa nikiyafuatilia kupitia mtandao wa TikTok na Facebook.
Ni Jumapili hii Machi 2, 2025 katika madhabahu ya The Power of Perfection International Ministries, nyumba ya sala kwa mataifa yote iliyopo Tanzanite kwa Morombo, Arusha. Ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Unaanzaje kukosa? Kwa mawasiliano na msaada zaidi tupigie kupitia namba 0743 75 85 07 au 0765 00 09 17. Wote mnakaribishwa.